Ebana, mambo vipi, uhali gani mfuatiliaji wa Ga Power TV? Ni wasaa mwingine sana ambao tunamshukuru Mungu kwa kibali na neema ambayo ameweza kutujalia kuweza kupata nafasi ya kuweza kufika siku hii hapa ya leo, ikiwa ni mwezi wa tatu mwanzoni kabisa. Lakini pia tunaendelea kukukumbusha kwamba Chimbo la Wajanja, ukitaka kupata taarifa pamoja na updates zote ambazo zinaendelea, wewe njoo tu Ga Power TV, maana hili ni chama la wana, mimi napenda kuliita la familia, chimbo la wajanja, lakini pia ni chimbo la taarifa zote ambazo wewe unahitaji kuzifahamu. Kikubwa tu tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii kwa jina hilo hilo la Ga Power TV. Instagram tunapatikana kwa jina la Ga Power TV, Twitter, lakini pia hata pale YouTube jina ni hilo hilo moja, Ga Power TV. Ebana, nikienda kupiga piga story au nikienda kuzunguka zunguka katika mitandao ya kijamii bwana, leo nimekutana na mdau wa Afro East Flavor. Hapa simuongelei mtu mwingine, namuongelea mtu ambaye ukipita katika peji yake ya Instagram hutakuta peupe. Yaani ni mtu ambaye yuko active sana na mtandao wa kijamii kuliko hata wasanii wenyewe wa Afro East Flavor. Sio mwingine hapa namuongelea Nelly Wangu ambaye yeye ni mdau wa mziki wa Afro East Flavor bwana. Yeye ameweza kuwaponda au ameweza kuwabonda mawe mengi sana wasanii ambao wako kimya. Yaani yeye bila nyimbo basi humuoni mtandaoni akiposti chochote wala akifanya chochote. Na yeye Nelly Wangu ameweza kuongea kwamba wapo wasanii ambao eti hawapendi drama afu wanataka kuwa katika mziki wa Afro East Flavor au tunaweza tukasema mziki huu wa kidunia. Ameanza kuachana na kusema kwamba endapo ukihitaji kufanya mziki wa kidunia basi wewe ni lazima uweze kuwa na drama, na kama sio unakuwa na drama basi toa hit song nyingi ili watu waweze kukuongelea. Mimi nitanukuu baadhi ya posti zake ambazo aliweza kuziposti katika mtandao wake wa kijamii yani Instagram, ambapo aliposti katika Insta story yake. Miongoni mwa posti zake ni kama hii hapa ambayo ilisomeka kwamba msanii kama upendi drama, achana na msanii wetu huu wa ulimwengu, kaimbe kwaya, kaimbe nyimbo za injili kama James ya Nguvu, huku bila vituko hutoboi. Posti nyingine akasemaje? Ndio maana huwa mnalaumu eti hakuna wasanii, kuna wasanii wanapendelewa kupostiwa kila siku. No, wana sababu kwa nini wapostiwe? Hilo ni swali akauliza, akasema sasa wewe unaleta maisha ya Ukristo kwenye mziki wa dunia kama vipi? Kaimbe kwaya. Lakini post nyingine ambayo nitaimalizia kwa saa hizi, maana ameposti post nyingi sana. Nyingine hii akasemaje? Msanii unatakiwa uwe kitu kitakachokufanya uwe unaongelewa kila wakati. Kama sio drama basi uwe unatoa hit song, yani nyimbo kali kweli kweli. Akasema hawa wasanii wetu hit song hawana, halafu wanataka kuongelewa. Sasa utaongelewa na nini bwana? Akamalizia hivyo mwenyewe Nelly Wangu na neno lake ambalo alitaka kulimalizia hapo chini. Sasa Nelly Wangu ameweza kuongea kwamba wasanii wengi wa Afro East Flavor hawana drama, yani wao wametulia tu, wasipotoa nyimbo basi hamna kitu chochote ambacho mtakiona katika mtandao wake wa kijamii. Na ukienda hata kwenye posti zake au kwenye mtandao wake wa kijamii, akaunti yake, unakuta labda kaweka private, na kama sio kaweka private basi haina kitu chochote ambacho unaweza ukapata story ya kuweza kumuongelea. Insta story yake hatumi chochote, yani no hit song, no drama, no kitu chochote. Ndio maana sasa watu wa media wanakosa kitu cha kuwaongelea. Sasa kama mtu umekaa hauna kitu chochote unafanya, sisi tutakuongelea nini bwana? Haya alikuwa ni maneno ya kwake Nelly Wangu, na katika posti zake akawatagi baadhi ya wasanii ambao wana hiyo tabia ya kuto kuposti kitu chochote, hawana drama, na wasipotoa nyimbo basi wanakuwa kimya. Miongoni mwao alimtaja ni Dogo Hamo Starboy, lakini Official Baba K22, KG Telvo, Amp the Genius, Official Nasda, Destiny Official, lakini na The Greatest Sumahili. Hao ni baadhi ya wasanii ambao aliweza kuwatag. Sasa mimi nitakwenda kupiga nao story hao wasanii ambao wamekuwa target pamoja na Nelly Wangu kwamba wao hawana dramas, hawana nini na wanataka wapostiwe katika mitandao ya kijamii. Sasa mimi nikuulize wewe swali moja tu la kizushi. Je, unahisi kutrend kwa msanii au kukua kwa msanii ni kutoa hit song au kufanya drama katika mziki wake au kufanya kitu gani ambacho unahisi kinaweza kumfanya msanii aweze kukua zaidi katika industry nzima ya muziki? Mimi ni Shami na hii ni Ga Power TV. Ni kuache kwa wakati kidogo sana huku nikitoka kwenda kukutafutia madini mengine. Usisahau kusubscribe katika YouTube account kwa jina la Ga Power TV, lakini bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification zote.